Swali zuri. Kwa mfano mtu ataka kuoa familia fulani ama ataka kufanya biashara na mtu fulani, akakuulizia wewe waonaje kuhusu familia fulani, naweza kwenda kule nikaoa. Hii sasa ingia katika mimbabi nasiha, haingii katika mimbabi na, kwa sababu si yeye atakunukulia mambo ama la, wewe unamtaka nasaha. Wa idha stansahaka fansah lahu, na hii ni haki ya Muislamu. Jamani, katika hali kama hii ni haramu kwako wewe kuficha zile aibu zilizoko katika ile sehemu ambayo umeuliziwa, kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa umemfanyia ndugu yako khiana. Kwa mfano mwenzako amekuja, salamu alaykum, wa alaykum salam, kuna fulani amekuja atakufanya biashara na mimi, na hii biashara yafungamana na madeni, yani nitampa kitu kisha atanilipa baadaye, wewe unaona nimkopeshe fulani, basi usifungue, lakini pia mlango wa kwenda sana, mwambie sikunasihi mtu fulani ukopeshe. Kwa nini bwana? Wewe uniuliza, nakwambia kuwa usifanye, hayuko sawa yule mtu, tosha. Si lazima hayuko sawa na mke wake uko hivi na mtoto wake uko hivi na sijui nani yake uko hivi. Hayo mengine sasa ujiingiza kwenye dhambi. Unafahamu? Pia ili ni lazima uchunge mipaka. Wewe uniuliza kuhusu familia fulani, sikunasihi kwenda kuoa pale. Ama yule anayetaka kuoa, yule mwenye binti akakwambia bwana fulani amekuja ataka kumuoa binti yangu, wewe wasemaje kuhusu yule kijana? Yule kijana hayuko sawa, kwani ana matatizo yule kijana. Hapa akitaka kuelezewa, kwa mfano haswali, mweleze haswali yule kijana, sababu kuna watu wengine pia ukimwambia ana matatizo gani, hayo matatizo haya, yule yafanya kazi ya kukata kuni bwana. Sasa huyu haelewi, huyu haelewi ulizwa nini. Ikiwa imebidi kuulizia basi, ama ikiwa ni mtu mwaminifu, wamjua hawezi kusema vibaya kuhusu mtu yote isipokuwa ni kweli, ni mtu unaishi naye miaka yote, bwana kijana fulani akwambia achana na yule kijana, tosha, tosheka. Au mtu ni mtu na heshima yake, hawezi kusema sema vibaya kuhusu mtu, wewe tosheke pale. Ikiwa ukuridhika, nenda kaulize mwingine katika wale watu wa karibu naye, wasemaje kuhusu fulani, naweza kufanya naye biashara. Akwambia atakuvunda maguu, wewe tosheka. Atakuvunda maguu maana yake halipi. Fulani yule yualipa, lakini atakuchelewesha. Kama waweza kuwa na subra atakulipa, lakini ni mzito katika kulipa. Oh sawa, nitajiangalia hali yangu, naweza kufanya naye biashara au la. Akwambia fulani atakuvunda maguu huyo, hujua atakuvunda maguu kikweli. Maana kuvunda maguu atakuharibia biashara. Ile faida yote ya mwaka mzima ulikuwa wafanya, mfano uza magari, lile gari moja tu kamuuzia yeye, ndio faida yako labda ya mwaka mzima ambao waitarajia wewe. Akaenda na lile gari ndio asikulipe chochote, akikuletea goromba, ashalivunda vunda lile gari, aliuziki tena na hakulipi. Sasa watu kama hao jiepushe nao. Kwa hiyo hiyo ni mimbabi nasiha, haina makosa yoyote. Na ukiulizwa useme nenda kwingine, basi sitaki mambo kuulizwa. Ni jukumu lako wewe kama Muislamu kumsaidia ndugu yako katika hilo. Atajuaje ampeleke binti yake kwa mtu ambaye hamuelewi, au afanye biashara kwa mtu ambaye si sawa, na wewe wajua kama yuko sawa, utakuwa umefanya khiana usipomwambia yule ndugu yako kuwa yule yuko hivi na hivi na hivi. Siku moja kama hivi alitokea kijana mmoja ataka kwenda kuoa mahali, atakwenda kuoa. Basi mimi nakumbuka vizuri, nikaulizwa wamjue yule kijana? Mimi simjui, lakini nikamwambia yule, lakini waishi mtaa fulani, nendeni kwa watu fulani mkaulizie pale. Basi wakaenda kuulizia kwa upande wa kina mama, wakawa wajua kweli yule kijana matata, fahamu. Wakamwambia da, yule kijana matata yule, hivi na hivi na hivi, sababu jirani yao wamjua. Alipoondoka yule mama pale, akaja bwana yule pale nyumbani, akaambia wankuja watu fulani kumuulizia watu fulani. Alafu mkamwambia nini? Tukamwambia bwana yule hayuko sawa yule kijana. Kwa nini mnaambia hivyo? Je, akijua kama sisi tunasema yuko sawa, takuwa sisi ndio sababu ya yeye kutooa na nini? Basi wale kina kapiga, hatumkosea yule kijana mzuri kabisa, ana matatizo kabisa. Yani kadhabin, uongo tu yani. Mpaka wale mama wakashtuka, mbona kule tulivyokwenda tuambie iko hivi, sasa wasema tulikuwa tunkosea, ni mzuri yule kijana, tena khamsa salawati bwana. Kwani Muislamu gani si khamsa salawati? Hebu muwaulize. Wewe ukiona tuombe yule khamsa salawati, unajua kuna matatizo hapo. Kweli kuna Muislamu ambaye aswali swala tano? Si Muislamu huyo.
Ambaye haswali swala tano si Muislamu. Sasa hakuna haja wewe ukiulizwa kuhusu mtu khamsa salawat. Hakuna sita salawat hapa wala sab'a salawat. Waislamu wote ni khamsa salawat. Ikiwa huswali swala tano, sisi tukikuuliza kuhusu mtu situambie khamsa salawat. Hasema na funga Ramadhani pia. Si kila Muislamu afunga Ramadhani. Na haji pia afanya. Hii ni mambo ya kawaida haya. Haya ni lazima kila Muislamu ayafanye. Lakini wewe uulizwa kuhusu mtu atakwenda kuoa mahali fulani, yule khamsa salat si masala hapo. Hiyo khamsa salat ni lazima. Akhlaq zake ziko vipi na watu? Wangapi twaswali na wao hapa? Twaswali na wao, ukisikia akhlaq bala sheikh utashika kichwa. Mpaka mimi ulizwa saa nyingine, wallahi mimi nishaulizwa maswali na wafanyabiashara. Huweje bana sheikh, hebu nikuulize swali. Mtu ana ndevu, amvaa kanzu fupi, kisha kila wakati amvaa kanzu, sunna hakosi, jamaa yuwaswali na takbiratul ihram, alafu khain, hakuna kama yeye. Yani kumbe zile wazifanya ni mtego yani. Allahu akbar. Ukimwona Allahu akbar, yaswali khushu' ukimwona, lakini ingiana naye kwenye biashara, wallahi utajuta. Ashakufanyia khiana. Sasa uliza mbona ni hivi? Allah yajua nia yake wakati anapofanya hayo anayoyafanya. Allah ndiye ajua nia yake. Lakini kwa kitendo chake hicho cha khiana aonyesha kuwa si mkweli hata katika hizo ibada zake. Lau kama angelikuwa ni mkweli ingetengene inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Akawa atukanisha sasa watu wa madevu madevu, ndevu hazinkufanya nini? Tayari watu watafuta sababu. Ndevu hazijafanya chochote wala nisfu saka hajafanya chochote, ni yule mtu ndio ana matatizo. Nitasimama hapa. Saa 8 imegonga. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum. Jazakallahu khair.